الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna yake Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam. Ahibai alkiram, ma zilna nudandina haula alaqidatu naqiyatu salima, bado tunakumbushana na kuzungumzia aqida ya Muislamu iliyokuwa safi na iliyosalimika. Lianna tauhid huwa din, kwa sababu tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, hiyo ndiyo dini. Kama qala dhalika al-Imam bin Baz rahimahullah, kama alivyonukuu maneno haya al-Imam Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika kuisharehesha hadithi ndani ya kitabu ya Imam Muslim, akasema at-tauhid huwa din, ya kwamba hii tauhid ndiyo dini ambayo inafaa Muislamu kushikamana nayo na kuifahamu vilivyo. Kwa hiyo biauni llahi subhanahu, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kuzungumzia bado na kuendelea kutaja fadhail na usafi wa imani ya kila Muislamu. Anasema al-Allama Salih al-Fawzan, walitahqiqihi, na katika kuihakikisha na katika kuhakikisha. Kuhakikisha nini? Kuhakikisha kwamba tauhidi imekuwa salama kwenye nyoyo za waja. Shur'at kulla ibada. Sasa hapo kila ibada inakuja kwenye sheria. Muislamu akishahakikisha kwamba imani yake imesalimika juu ya gonjwa la ushirikina, sasa Muislamu huyu ndipo inakuja sheria ya ibada juu yake. Lakini itakapokuwa imani bado haijahakikishwa katika kifua cha Muislamu, basi ibada yote haijakuwa kwamba ni sheria kwa mtu kama huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza ndani ya Qur'an, sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, sharaa lakum min ad-din, Mwenyezi Mungu amekuleteeni Sheria ambazo Mwenyezi Mungu alizihusia Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Walladhi auhaina ila Ibrahima wa Musa wa Isa, na sheria hizo ndizo zile ambazo Mwenyezi Mungu alimuhusia Ibrahim na Musa na Isa, an aqimu din, ya kwamba watu wainyooshe dini, dini isiwe na barabara tofauti tofauti, dini tauhid iwe ni kitu kimoja, wala tatafarraqu fihi. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia wala msizozane na kutengana na kugawanyana kwenye masala ya kiimani. Inapokuja swala zima la tauhid, hapo Mwenyezi Mungu anasema wala msigawanyike hapo. Inapokuja swala zima la aqida na imani, hapa Allah anatuambia wala tatafarraqu fihi, hapo hakuna tena mgawanyiko na ufahamu wa madhahib ya kwamba sisi madhahib ya Imamu Shafi'i yanasema kadha kwenye masala ya kiimani, wala madhahib ya Imamu Ahmad yanasema kadhaa kwenye masala ya kiimani. Hapa hakuna mgawanyo, imani ni moja. Mwenyezi Mungu akatuambia kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi. Lakini jambo hili la kukubali upokeshaji wa Allah tabaraka wa taala peke yake, jambo hili la aqida salama limekuwa gumu na zito kwa washirikina. Unapowaita kwamba waachane na pete za bahati wanakushangaa. Unapowaambia waache jarabati na falaki wanashangaa. Unapowaambia waache masala kuangalia nyota wanashangaa. Kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi. Jambo hili la kuacha habari ya elimu ya nyota, jambo hili la kuacha habari ya masubiani na marohani limekuwa gumu mno kwa washirikina. Wallahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuokoa yule amtakaye katika waja wake kwenye jambo zima la ushirikina, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlingania na kumuita yule ambaye kwamba yuko tayari kubadilika. Hapo ni mwisho wa aya. Kwa watukufu wa Islam, tunapozungumzia masail alladhi yataallaqu bi umuri al-aqida, tunapozungumzia majambo ambayo yanafungamana na masala ya kiimani na aqida, tunazungumzia amrun adhim, jambo kubwa ambalo Mtume alifanya da'wa hii kwa miaka 13 katika maisha yake akiwa ndani ya mji wa Makka, yad'u an-nas ila tauhidi llahi subhanahu. Miaka 13 Allah anawaita watu kwenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na kuacha ibada ya masanamu na kuacha tambiko za kishirikina ndani ya miaka 13 mpaka Mtume anaingia Madina. Ndiyo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia ruhusa na idhini na ibada nyingine baada ya tauhid, ya kwamba hao waliojengwa kiimani, hao waliopata imani, sasa zimefika nyakati zao za kutekeleza ibada. Sasa imefika wakati wa wao kumsujudia Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakubali kabisa kusujudiwa na washirikina. Hunafaa lillahi ghairu mushrikina bih, Suratul Hajj. Mwenyezi Mungu anasema waegemee kwa Allah, waegemee kwa Waislamu waja na wala wasiwe washirikina. Waache habari bwana, pete langu hili ninakabidhiwa, hii ni pete ya bahati, pete yangu hii ninapewa, ni pete ya baraka hii, mambo nikivaa yanakuwa vizuri. Siku moja tukiwa tumeswali Masjid Sakina hapa Mbuyuni, salatul maghrib, salatul maghrib nimeswali hapa Masjid Sakina Mbuyuni. Baada ya sala tunatoka nje, kuna mti kwenye mlango hapa msikitini. Tunatoka nje kwenda zetu, tunapata watu wawili wanasimama wanaelezana uzito wa mapete walioyavaa. Mwingine anamwambia mwenzake, hili langu niliacha nyumbani, hata kama ninavuka feri narudi. Na ametoka katika salatul maghrib, ameswali salatul maghrib ya jamaa, lakini anakuambia hii pete yangu bwana, nikishaisahau hata kama ninafika ninakokwenda nageuza narudi, kwa sababu mambo yote yataharibika. Hii nikivaa kila kitu Wa annahu la najat, na kisha fahamu wanadamu hakuna kusalimika mbele ya Allah illa li ahli tauhid alkhalis, isipokuwa wale watu waliobeba tauhidi safi. Kwa hiyo waliodai kwamba hii pete yangu nikisahau hata kama niko wapi narudi, swalatul maghribi yake ni batil na ibada zingine zote ni batil, kwa sababu ya imani potofu kama hii. Alladhi anatakiwa muislamu awe na akida safi na tauhidi iliyosalimika, alladhi kana alayhi nabii wa ashabahu radhiyallahu anhu, akida ambayo kwamba alikuwa nayo mtume na masahaba wake, Mwenyezi Mungu awe radhi nao. Nayo sio ya pete za bahati wala sio pete za mashuka masubiani, bali anatakiwa muislamu avunje habari zote hizo, akatae tambiko zote hizo, akatae ushirikina wa kila njia na muegemee Allah tabaraka wa taala. Fatauhid ayuha almuslimun, tauhid enyi ndugu zangu Waislamu, huwa alghayatu aludhma, ndilo lengo kuu la Allah tabaraka wa taala kuwaumba viumbe, wal hadaf alasma, na ndilo lengo ambalo kwamba tumeletewa hapa katika mgongo wa dunia, wal maqsadu alasna, na hilo ndio kusudio bora Mwenyezi Mungu ambayo aliumba viumbe wanadamu na majini, kusudio lake watu waje kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Aya hizi Mwenyezi Mungu anatuonyesha ya kwamba katika huu ulimwengu hajaleta wanadamu na majini isipokuwa ni kwa lengo la ibada, lengo la kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Yaabudun maana yake yuwahiduni, wamfanye Allah kwamba ni mmoja mwenye kubariki, Allah kwamba ni mmoja mwenye kuruzuku, Allah kwamba ni mmoja mwenye anayestahili kuabudiwa. Al-Imam Ibn Kathir katika kuzungumzia masaili ya akida akasema, al-khaliqu li hadhihi al-ashya, muumba wa vitu hivi ambavyo sisi tunaviona, aliyeumba mbingu na ardhi na vinginevyo, huwa almustahiqu lilibada, yeye tu ndiye anastahili kuabudiwa. Ikiwa ni baraka, tutafute baraka kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni afya, tuitake afya kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni uchumi, tutake uchumi kwa Allah tabaraka wa taala, wala sio kwamba ili jipete lifukize hili, ukishalifukiza sasa nenda unapokwenda mambo yatakuwa vizuri. Anatakiwa Muislamu asimame mlangoni kwake, ainue macho yake mbinguni, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Asome dua hii ya kutoka nyumbani kwake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambariki kwa mafundisho ya Mtume alayhi afdalu salatu wassalam. Na ni katika sunna kuinua macho mbinguni wakati wa usomaji wa dua hii kama alivyonukuu katika hadithi. Watukufu Islam, faqad kana al-anbiya yakhafuna ala anfusihim, manabii wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakiechelea nafsi zao alwuqua fihi, kuingia kwenye janga zima la ushirikina. Manabii wa Allah tabaraka wa taala wao wenyewe pamoja kwamba ni manabii wa Allah, lakini walikuwa wanaishi na uoga na hofu juu ya kuingia kwenye jambo la ushirikina. Waqad hadhara Allahu al-anbiyaa ma'a manzilatihim, Mwenyezi Mungu amewaonya manabii pamoja na vyeo vyao al-alia, vyeo vya juu, min alwuqu'i fi shirk, katika sala zima la kuteleza na kuingia kwenye ushirikina. Mwenyezi Mungu aliwaonya manabii wake. Wa hashahum.
Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Aya hizi Mwenyezi Mungu anawahofisha na kuwapa onyo manabii wake akiwemo mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Sembuse yule ambaye kwamba anawaita watu kwenye masaili ya pete za baraka, masaili ya pete za mvuto, masaili ya ilmu nujum, elimu ya nyota. Wewe nyota yako bwana imepotea, iko mbali, leta jogoo mweupe na mwekundu tuivute karibu. Haya ni majambo ya kishirikina. Bwana, nyota yako imechafuliwa wewe. Sasa tufanyeje? Yataka isafishwe hivi. Yote haya ni katika masaili ya shirikina. Sasa Mwenyezi Mungu anawaonya na kuwakemea manabii wake akiwemo mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya swala zima la ushirikina. Mwenyezi Mungu anasema walaqad uhiya ilaika Muhammad, sisi tunakupa habari, tunakufunulia wahi huu, wa ila alladhina min qablika, na wahi huu tunawapatia waliokuwepo kabla yako kama nabii. La in ashrakta, lau kama utatekeleza swala zima la ushirikina moja tu, la yahbatanna amaluka, matendo yako tunaenda kuyavunja na kuyabatilisha, wala takunanna min alkhasirin, kisha utakuwa pamoja na wale waliobeba hasara. Leo tukirudi kwenye jamii zetu, hata misikiti inapelekwa ushirikina, hata misikiti tasikia bwana, msikiti huu si mchezo, kuna wazee hatari hapa, watu wamekaa msikitini kazi kurogana, kisha anataka adhini, anataka aswalishe, na ni mushriku billah. Ipo misikiti sampuli hiyo. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anamuonya mtume wake Muhammad na akimpatia nukuu ya kwamba onyo hili tulitanguliza kwa manabii kabla yako, kwamba ukishatekeleza swala zima la ushirikina, la yahbatanna amaluka, itakuwa ni sababu ya kubatilisha matendo yako yote. Ukishamshiriki Allah tabaraka wa taala, kumbuka matendo yashakwisha hapo. Wala takunanna min alkhasirin, kisha utakuwa pamoja miongoni mwa wale waliopata hasara. Bali llaha fa'bud wa kun min ashakirin, bali Mwenyezi Mungu peke yake abudu na uwe pamoja na wenye shukurani. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abudu na uwe katika waja wenye shukurani. Huu ni wasia wa Allah tabaraka wa taala kwa mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa ala dhalika sara salafu salihu, na katika barabara hiyo walipita wema waliotangulia. Barabara hii ya kuacha ushirikina na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, hapo ndipo ambapo waja wema waliopita walipitia njia hiyo. Waman tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, na wale wote waliofuata wema kwa wema mpaka siku ya malipo. Wote ambao wako tayari kuwa pamoja na waja wema, wako tayari kuwa pamoja na manabii, barabara yao ni kuacha ushirikina na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na kutengeneza imani zao ili wakayakute matendo yao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa fil hadith alladhi rawahu al-Imam Muslim, na katika hadithi ambayo Moyo wangu, bakisha moyo wangu ala dinika, katika dini yako. Tukatangulia kusema maneno ya Ibn Baz al-Imam rahimahullah aliposema at-tauhid huwa din, kwamba tauhid ndiyo dini. Naye Mtume anamwomba Allah, thabbit qalbi ala dinika, ubakishe uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako, bimaana kwenye tauhid. Allah, bakisha moyo wangu kwenye kupokesha wewe. Tukazungumzia masala ya kwamba Mtume alikuwa nayo pete, lakini pete yake ilikuwa ni kwa ajili ya stamp, sio kwa sababu ya bahati na mvuto. Ilikuwa ni kwa ajili ya muhuri kwenye barua zake anazoziandikia watu mbalimbali na wafalme mbalimbali, kwa sababu aliambiwa Mtume kuna jamaa huko hawasomi barua ambazo hazina muhuri. Ndiyo Mtume akatengenezewa pete Muhammadun Rasulullah, anagonga nayo kwenye ink, anagusa kwenye barua inakwenda, sio mapete aliyoko leo. Mtu amejipete vidole vyote vimejaa, za nini hizi? Kisonga karibu anateuka tu, teuka bwana, zungumza dakika mbili tatu, anateuka. Anateuka nini huyu? Tabia za kishetani. Mtume sallam alikuja akateuka sahaba mbele yake. Tuangalie Mtume akamwambia nini? Kwanza alimwambia ondoka, akisha akamwambia inna aktharakum shab'an aktharakum ju'an yawm al-qiyama, wale wanaoshiba sana hapa duniani wakateuka mbele za watu, hawa watakuwa na njaa kubwa siku ya Kiyama. Leo mtu amejaza majishetani katika tumbo lake na teuka, amefanya tumbo lake ndio maskani, amefanya ndio zizi la majini. Kazi kuongea na pete tu, ushenzi nini? Utaongea na Allah tabaraka wa taala, utaongea na mijipete kwenye vidole. Hunafaa lillah ghairu mushrikina bih, Mwenyezi Mungu anachokitaka ni sisi tuegemee kwake na tusio washirikina. Anatakiwa mtu apige magoti ndani ya msikiti, ainue mikono, ya Rabb, ya Rabb. Leo ameacha hii, yazungumza na jipete dakika zote, ambapo anatakiwa aelekeze ibada hii ya dua kwa Allah tabaraka wa taala, anatakiwa aelekeze maombi yake kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini leo amechukua dua na dua zake na maombi yake kuelekeza kwa mashetani kupitia mijipete aliyopewa. Hii bwana kiboko. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam kana yukthiru min qawli ya muqallib alqulub, alikuwa akifanya wingi Mtume kumwomba Allah, ewe unayegeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinika, bakisha thibitisha moyo wangu kwenye dini yako. Dini maana yake ni tauhid.
Na Allah akitaka anageuza hiyo moyo na unabadilika kabisa. Kwa hiyo Mtume anakithirisha kwa Allah, e Mola wangu, bakisha moyo wangu kwenye dini yako kila wakati. Anatakiwa Muislamu awe ni mwenye kusema dua hii. Fa inshaa subhanahu aqamaha ala dinihi, Mwenyezi Mungu akipenda, akitaka, anauthibitisha moyo wako na wangu kwenye dini yake. Wa inshaa azaghaha, na Mwenyezi Mungu akitaka pia huu moyo anaupindua. Falabd, sasa anatakiwa kufahamu mja, idha manna Allahu alayhi bitawhidi ilman wa amalan, atakaponeemeshwa na Allah tabaraka wa taala, mwanadamu atakaponeemeshwa na Allah tabaraka wa taala neema ya imani, neema ya Uislamu, afahamu kwamba ameneemeshwa neema kubwa, sio ya kuchezea. Unaamka umefikia umri wa balighi, unajipata kwenye mjumuiko wa Waislamu, neema kubwa hiyo. Haujafanyiwa dawa bana. Biblia inasema, Mathayo inasema, umeamkia tu mimi kumbe ni Muhammad, ninazaliwa Muislamu. Hapa anatakiwa tayari ashukuru, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amemneemesha mtu huyo neema nzito. Fa alayhi alkhawfu min zawali hadhihi an-ni'ma. Sasa anatakiwa kila Muislamu awe na hofu juu ya kuondokewa na Uislamu wake. Acha sisi tunaosema siku moja tu, hii siku yake moja tu bwana, mwateni. Imefika siku ya ndoa, mwateni bwana, siku yake hii moja tu. Anatoa jalbabu zote, anatoa nikabu zote, anavaa na gauni la kafiri, anapandishwa juu ya jukwaa na mawigi, kisha anavaa siku yake moja tu, mwateni. Mwenye asherekee. Mwanamume naye anakwenda anavaa suti, kuna tandiko la zulia jekundu. Hapo sasa ndio inaonekana hii ni harusi kweli kweli. Lakini tuangalie Mtume alayhi salatu wassalam, sahaba anasema Rasulullah, kama humtaki niozeshe. Mtume anamwambia malaktuka iyaha, huyu shakuozesha huyu kwenye kikao shakupa, chukua nenda. Hapo hakuna pipa, hakuna wanja, hakuna chochote, chukua nenda. Leo mzazi akishafatwa, binti yako bana, mimi niozeshe, maana nene ndio wenyewe kila nani mshenzi huyu. Huyu baba akishafatwa, huyu mtoto na wenyewe bado anasema ninakuozesha, mahari yake ngapi? Ah, amekubali 5,000, chukua 5,000 hizi. Nendeni. Ah, mwana anaenda. Wenyewe kina nani? Wajomba. Huyu mjomba ni mchawi. Mtoto wake alizalishwa hapo nyumbani. Kisha eti hajasimamia nikaha ya huyu binti wakati wake na mtoto nyumbani ashazalishwa. Ndio pale unakaa unakuwa sina tusikia. Ah, msikii mwataka nini? Sasa kama msikii sisi twenda zetu. Tutarudi siku mkisikia. Sasa msikii, tunainuka tunaenda zetu, siku mkisikia tuambieni. Watukufu Islam, anatakiwa kila mmoja wetu afahamu ya kwamba yeye kuamka na kuzaliwa akiwa Muislamu yuko juu ya neema kubwa. Anatakiwa awe na hofu juu ya Allah tabaraka wa taala, isije hii neema ikaondoka. Kama vile tuna hofu ya kufilisika. Kila atakaambiwa toa bwana, sina kitu bwana. Sina, kila mmoja hataki kutoa sababu gani? Anayechelea kufilisika. Sasa anatakiwa Muislamu awe na hofu juu ya kupoteza imani yake, juu ya kupoteza Uislamu wake, juu ya kuvunjiwa akida yake. Awe na hofu. Wa haqiqatu al-khawf min ash-shirk sidqu al-iltija ila Allah, na uhakika wa kuogopa ushirikina ni ukweli wa kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Uwe mkweli juu ya mambo ya Allah tabaraka wa taala, umwelekee Allah tabaraka wa taala fi jamii umurika wa shu'unik, katika majambo yote na harakati zote ziwe Kwamba kumbe hatua hii ni ya kishirikina, barabara hii ni ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ukishafahamu hayo, wa dharaihi, na uzifahamu kila kona za ushirikina zote, ili usio ushirikina. Liyaslima min alwuqu'i fihi, ili muislamu asalimike juu ya kuingia ndani ya ushirikina. Fa inna iqabahu adhim wa jurmuhu kabir, kwa sababu adhabu ya ushirikina ni kubwa na dhambi lake ni zito, halina msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, hadhihi mawdhu'a, maudhui hii ya aqida ni maudhui mzito, hatuwezi kuimaliza kwa hotuba hata 20. Hata tukasema tunakuja hotuba 20 tufuatilize, hatuwezi kumaliza kuzungumzia ushirikina, kwa sababu hiyo ndiyo dini. Hapo ndio panapatikana Uislamu wa kweli. Kwa leo tunakomea katika hatua hii. Allah subhanahu wa ta'ala idha manna alaina bil afiya, Mwenyezi Mungu akituneemesha kwa afya nyingine tukafika katika hotuba zinazokuja, tunakwenda kuendeleza maudhui hii, kwa sababu hatuwezi kuswali wakati sisi ni washirikina. Hatuwezi kusubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati sisi bado tuna chembechembe za kichawi, kama nilivyonukuu. Kuna misikiti inaishiwa kwa uchawi, yani msikiti watu washindana kwa uchawi bana, mimi chama mimi mkazini, mimi mwandikisha majina. Sasa kwani hapa na akiona hawezi pata, anachukua uganga na uleta. Sasa huyu akifukiza alfajiri, huyu anafukiza baada ya maghrib, huyu akivutia watu huku, huyu anavutia. Iko misikiti hiyo iko. Allah tupatie salama na tufahamishe hawa washirikina ni kina nani, tuwaepuke, na hatufai kuswali nyuma yao wala kuitikia adhana zao wala kuitikia ikama zao. Tunatakiwa kuitikia wito wa Allah tabaraka wa taala, wala ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, wallahu almu'in wal musaddiq. Watukufu Islam, nikihusia nafsi yangu tena mara ya pili pamoja na kuzusia nafsi zenu kumcha Allah tabaraka wa taala, ya kwamba yote tisa lakini kumi, Muislamu ahakikishe kwamba anaondoka duniani ana jarima na shirki kwa kila njia, ima ni ushirikina wa analog ama ni ushirikina wa digital, kwa sababu hata waganga wa kienyeji na shiriki zao sasa hivi wanavaa kanzu nzuri sana, wanapiga na suti nzuri sana, na hivyo vibuyu hatakuja navyo kwenye gunia, atavipanga kwenye briefcase vizuri sana, na akiona pia umemwelewa anakuwekea na drip water pia, kwa sababu shaitani anakwenda kwa mazingira ya watu walivyo. Akiona hawa ni watu wa mashambani bado wako analog, anawafuata kianalog. Tampata kule mashambani kavaa vishuka vyake, havai shati, lakini akija huku pia ananyosha kanzu pasi. Kufika, lete kuku mweusi, lete kuku wa yelo, lete kadha, lete mishumaa, lete misumari ya bati, lete sindano za mkono. Alafu nakuchanganya kidogo, maadamu swali swali, alam nashraha laka sadrak wa wadana anka wizraka alladhi, anakuchanganya kidogo, maadamu wewe swali swali huyu, acha tupige alam nashraha kwanza. Alafu msumari tunakupa kwenye mguu atoboi. Sasa si umesema alam nashraha sasa hivi wewe, na huyu msumari kwenye mguu afanya nini? Ndio sababu tukasema kila Muislamu aijue shirki ili apate kuiepuka. Hauwezi kuepuka gari kugonga kama hujaliona. Huwezi kupa gari barabarani kama hujaliona gari hilo. Na yote haya yako chini ya msingi wa elimu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذا القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم تصنعون.